Hamna hilo hapo jambo lilikuwepo linaendelea kati ya mimi ama kati ya mke wangu na ule mtoto wa Jamaika. Kumbe muda ule ule mtoto wa Jamaika ule alikuwa anamhitaji mke wangu, ila kisirisiri tu ile, si unajua, kwa sababu mimi nipo nafanya kazi katika ile kampuni yao, kumbe alikuwa anamhitaji ile kimya kimya. Sasa mimi nilikuwa sijui. Sasa mimi mwenyewe nipo busy, unajua tena ule ushemeji na mtu ukishamwamini, kwa hiyo ndio inakuwa kama hivyo, shemeji shemeji, vitu vingine mimi nilikuwa navichukulia kawaida. Kweli mimi tukaendaenda hivyo, tukaenda tukaenda, mwisho wa siku tukawa tumefanyaje? Tukawa tumefunga. Sasa tulivyofunga ule mwezi ukawa umepita, ambao ndio unakuja mwezi mwingine. Sasa mwisho wa siku ule pale ambaye ni kapteni wetu sisi akawa amefanyaje? Akawa ametolewa. Alivyotolewa pale, kwa hiyo sasa katika kuweka kile kikao bana, huu hapa mwezi unaanza sasa, kwamba hapa hivi kapteni mwingine tutampata wapi? Ila katika kuweka pale kikao akawa amesema bana, mbona King Badi anaweza tu kapteni na mambo anaweza kawa vizuri. Mwisho wa siku katika watu kujadili pale, akanipitisha mimi kweli niwe kapteni. Sasa mimi ila sijawahi kufanya hiyo kazi ya kapteni, ila ni mzoefu wa hiyo kazi, na kazi ambayo anayoifanya kapteni ndio kazi tunayoifanya sisi. Yaani utofauti ni kujiongeza katika mambo mengine, kila mtu anajua. Sasa baada hapo katika ukakaa hivyo, baada ya mimi kupitishwa, nikawa nimesema basi haina shida. Kwa hiyo siku ambayo tukianza kuvua inabidi mimi ndo nitakuwa kapteni, na mimi mwenyewe kweli nilivyopitishwa pale, na mimi nikawa nimeridhia, nikawa nimesema basi haina shida. Kweli tukaendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku akawa amepanga tarehe ya kufungua, kwa sababu katika swala la uvuvi kuna tarehe ya kufunga na pia vile vile kuna tarehe ya kufungua. Kwamba unajua tarehe hii tukifungua ndio kidogo mapato yanapatikana, yani samaki wanakuwa wanapatikana ndani ya maji.
Tarehe zao wenyewe wanajua.
Tarehe zao. Kweli baada ya hapo tukawa tumefikia mwafaka, akawa amesema haina shida, tukaandaa maandalizi, kila kitu kikao kimepangwa na hiyo tarehe kama imepangwa kufika tarehe fulani. Kwa hiyo haina haja ya kufanyaje ya kusumbuka, ni kuingia tu ndani ya maji tunaanza kuvua. Mimi nikawa nimesema basi haina shida. Mwisho wa siku ile katika harakati zangu za kupita pita mtaani, si unajua tena kuna yale maneno moja mbili tatu, yani hivi na hivi, kama zile fununu fununu na namtaka nini na nini. Sasa mimi nikuwepo nachukulia makozi. Sasa wewe jamaa anaanzaje kumtaka mtu wangu? Yaani najisikia sikia tu, unajua hata ile mkiwepo labda maskani pale mnapiga piga story, wewe mwewe unasikia kama mke wako nini na nini anataka na fulani na anamfuatilia, yaani maneno tunaonaga onaga nini. Sasa mimi yale maneno mimi nachukulia kawaida tu, si maneno ya mtaani, kwa hiyo mimi hayanisumbui. Nachukulia tu vitu vya kawaida, hivyo ni vitu vya kawaida. Na yule jamaa mimi namwamini ni mtu na shemeji yake. Na unajua mtu unapokuwa unamtambulisha bana, hapa ni shemeji yako, yaani ni ruksa kumshika bega, kumchumu, kumwao nini, ila kuna kitu kimoja tu ndo akiruhusiwi, kama utamshika hata kiuno, mke wangu njoo nini na nini, sinajua ni shemeji, ila kitu kimoja tu kule kwa bibi, yani ndo hauruhusiwi kufika. Nifanye vyote unavyojua wewe, shemeji nipikie, nifulie, yani utafanywa kila kitu, ila kitu kimoja tu hicho ndo ambacho hauruhusiwi kukifanya.
Yaani wewe mke wako unamruhusu shemeji yake amshike kila sehemu, lakini sio kwa bibi.
Yaani unajua unapokuwa na shemeji hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani mimi siwezi nikamruhusu kwamba bana mshike shemeji yako, ila wenyewe tu katika utani wao. Kuna wengine wanatania, anaweza akamshika hata bega, mwingine akamchumu, akamwao mke wangu nini. Yaani hivyo vinakuwa ni vitu vya kawaida katika swala la ushemeji. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kumruhusu kwamba baba ni shemeji yako inabidi ufanye hivi na hivi kwako, ama fanya kitu chochote unachojisikia kwa shemeji yako. Hata kama akikwambia fanya kitu chochote unachojisikia kwa shemeji yako, hajakuruhusu kwamba baba ni na kwa bibi wewe ukitaka kwenda kula unaenda kula unamaliza, hiyo hapo hairuhusiwi, ila utafanya mambo mengine ambayo yanayotakiwa kama ushemeji, kutania, kucheka kama vile ya, ila usivuke ile mipaka. Baada hapo katika kuona tunaendelea tunaishi hivyo hivyo, yale maneno ipo nasikia mtaani, ila mimi napuuzia, nachukulia tu ni vitu vya kawaida. Kweli mwisho wa siku ikafika ile tarehe tukafungua, tukaanza kuvua, mimi nikakabidhiwa ni kapteni. Kweli tukawa mwezi huo kweli tulivua vua, tulikuwa tunaenda tunavua, tunarudi, tunavua, tunarudi. Mwisho wa siku ule mwezi ambao niliokabidhiwa mimi, yani kama kapteni kwa niaba ya kuvulisha ile mitumbwi ya uvuvi, kweli hali kwangu mimi ikawepo mbaya kwamba mapato nini yalikuwa yapatikani kivile. Sasa hapo nikakaa mimi nikaumiza kichwa, kwa hiyo hapa tumefanyaje? Hata kama tulivyofunga tumefunga, ila mambo yalikuwa hayapo vizuri, watu hawajapata hela kivile, na mimi mwenyewe sijavua samaki wengi. Nikawa nimesema sasa hapa hivi nafanyeje? Katika ukakaa sasa nikakutana na jamaa wangu fulani. Sasa huyo jamaa wangu na yeye ni captain, yani mitumbwi ya jirani, yani tumepakana tu na yeye ipo jirani pale. Kwa sababu muda ule ule jamaa ni captain jirani, nilienda kumkuta kwa sababu pale kuna fundi mashine pale anaitwa Bagaza. Sasa yule pale fundi mashine, mimi mwenyewe kuna mashine yangu ambayo nilikuwa nayo ile pale ilikuwa inazingua ile starter ile. Kwa hiyo ikabidi sasa nyanyulie peleke pale. Unajua mnapokutanika pale kwa mafundi kuna yale mambo mengi ambayo yanayoongeleka pale. Sasa jamaa katika kuongeongea nikaona mbona kama captain mwenzangu hapo tumeshafunga nini tunatengeneza mazingira. Kwa hiyo mimi baada hapo nikawa nimemwambia, nikamwongelea tu nikamwambia mwanangu, da mimi hapa kuna kitu kinanisumbua.
Na kitu ambacho kinachonisumbua mimi mke wangu, yani ana matatizo, afu sielewi kwamba matatizo ni matatizo gani ambayo yanamsumbua. Yani akifika usiku mara unakuta anaota ndoto, yani anastuka, yani kama kuna vitu fulani vinamjia vile, yani mimi mwenyewe sielewi kwamba ni kitu gani kinachomkuta ule mke wangu. Yani kama unajua kwamba kuna njia yoyote unaweza kanielekeza hata kwa mtaalamu yoyote, mimi nikaenda kumshughulikia mke wangu. Jamaa kama ananiambia ina shida, hilo tatizo dogo, ila huyo mtaalamu ambao ni mzuri kabisa, huyo anapatikana Kongo. Sasa Kongo mimi nikawa nimemuuliza sasa Kongo ya sehemu gani? Kwa sababu ukiwepo pale Rukwa pale Karungu, pale Karungu na Kongo sio mbali. Yani unaweza yani useme kwamba naweza nikasema kama ni Tanzania, ni kwamba ilivyo Dar es Salaam na Zanzibar. Yani umbali huu unaweza ukaenda ukarudi siku moja, ukaenda ukarudi, ilo unatumia mtumba, hamna mipaka ya nchi kavu, yani kuna mpaka ndani ya maji.
Yaani ukivuka tu maji umetokea Kongo ukiwa Rukwa,
Unatokea Kongo, yani sio mbali. Ya ukiwa pale Rukwa. Sasa mwisho wa siku baada hapa kama elekeza Kongo gani wewe?
yaani sio mbali kiasi ambacho unaweza kwenda na kurudi kwa siku.
Yani sio mbali, yani kwa siku unaweza ukaenda hata mara tatu, ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi hata mara tatu. Sasa kama nielekeza bani hiyo Kongo sehemu gani, kuna vijiji fulani ambavyo kama nitajia vya huko Kongo, ila kama niambia ila sehemu ambako natakiwa uende rasmi natakiwa uende Moba. Kwa mimi nikaa nimeenda Kongo ambayo ni ya Moba. Sasa ukishafika pale Moba, ila sio pale Moba mjini. Yaani unapanda milimani huko juu sehemu fulani panapoitwa sijui wanaitwaga kule Kumarungu, ndio inavyoitwa kule Kongo Kumarungu, yani ndani ndani kule ambako wanapokaa wale watu ambao unasikia kwamba wanakaa wale watu wafupi wale. Kwa kule Kongo wanaitaga Wambote. Yaani ukisikia sasa wale Wambote, yani wale watu wa milimani kazi yao ni kula nyani, mara kula nyoka, kula sijui paka, yani wanakula yani wale wadudu wote wa porini unaojua wewe.
Au ndo wale ambao tunaambiwa wanakula watu, ndo hao
Yani ndio watu ambao mmesikia kwamba wanakula watu yani ndani ndani kule.
wale wanakula watu au story.
Wale pale kiukweli mimi ni story, ila nilivyokwenda kule mimi sijaona kama wamekula watu, ila mimi nahisi kwamba hizo ni story labda mila. Yaani hata pale kwa Tanzania kuna kabila zingine utasikia wale wanakulaga mbwa, wengine sijui wanakulaga panya, wengine wanakula nini. Ila hizo hapa ni story ama kwamba yalikuwaga ni mambo ya kizamani enzi hizo, labda ya ukoloni.
Ila nyani wanakula.
Nyani wanakula, yani wadudu wote wa porini wanakula.
Ndipo ambako kunaitwa Kumarungu.
Huko ndo kunaitwa Kumarungu, yani ndani ndani kule. Kwa hiyo jamaa baada ya kunielekeza hivyo nikamwambia basi haina shida. Baada hapo mimi nikaa nimemwaga mke wangu, ila jamaa nimemwambia kama mke anaumwa, kumbe mke haumwi, ila mimi najua kwamba ni kitu gani ninachokihitaji. Sasa baada hapo nikaa nimemwaga mke wangu, nikaa nimeandaa mazingira, mwisho wa siku nikaa nimeenda, nikaa nimevuka nikafika hadi Kongo, nikatulia Kongo pale. Nilivyofika pale nikaseti mazingira yangu, nikaulizia jamaa alivyonipa ramani, nikaa nimeingia hadi ndani, kwa sababu kutoka pale yani Kongo ambayo ni ya Moba hadi kule nimetembea siku 3 nipo njiani. Tena nao siku 3 hamna boda, hamna gari, hapo natembea kwa miguu na hapo kwa miguu, yani nimeungana ni msafara na watu wengine wanaendaga kule. Unatoka Moba huku unaweza ukatoka na bidhaa, yani usijui kwamba unaweza ukatoka labda na nguo, labda ukatoka na nini, ukafika nini, yani ukaenda na vitu fulani ukafika kule, yani mnatumia kama kubadilishana. Huyu kama na mahindi unambadilishia, anakupa mahindi, wewe unampa nguo nini, kwa sababu kule maisha yao yani kule ni magumu. Hata sabuni ambazo wanazotumia kule ni sabuni yale ya majani. Kuna majani fulani ukiyaswaga saga hivi kwenye maji, yani yanatokea na kuwa sabuni inakuwa na povu ndio unafua.
Yako majani yanatoa mapovu.
Yapo majani ambayo yanatoa mapovu kabisa, ni sabuni, yani majani kabisa unayojua wewe majani ya porini ni sabuni.
Yaani unachuma kutoka kwenye mti unafulia.
Yani unafulia kabisa na nguo inatakata.
Na povu inatoka na nguo inatakata vizuri.
Yani povu linatoka ni vizuri sana.
Kongo hiyo.
Hiyo Kongo hiyo. Sasa baada ya kufika kule, nikaa nimefika hadi kwa yule mganga, nikawa nimepewa ramani hadi pale. Nikawa nimefika hadi kwa yule mganga, na bahati nzuri yule mganga niliyomkuta ni mganga ambaye ni wa kike. Ni mwanamama. Kweli baada hapo mimi nikawa nipiga piga naye story pale, nikamwambia mama, mimi hapa nimetoka Tanzania ambayo ni Karungu, mimi mwenyewe ni Mtanzania, ila hapa nimekuja kwa ramani. Yaani ramani ambayo niliopewa kwamba nije kwako kwa sababu kuna vitu ninavyovihitaji. Kama niambia kitu gani, nikamwambia mimi nahitaji dawa ya uvuvi. Ila mtu ambaye niliyomwambia kwamba nipe ramani yako wewe, nilimwambia tu kwamba mimi nakuja kufanyaje? Nakuja kumhangaikia mke wangu na matatizo ya kuumwa, ila mimi sikutaka kumwambia kweli kwa sababu naye ni mvuvi kama mimi. Nikamwambia kwamba naenda kuchukua dawa ya uvuvi, asingekubali kwamba mimi nije kuchukua dawa nilingane naye uwezo wa uvuaji ama mimi ni mzidi. Yani asingenileta hapa. Kama niambia basi haina shida, kama umetumia njia hiyo ni vizuri kujiongeza. Nikamwambia ndio hivyo mama, mimi nimejiongeza. Akaniambia basi haina shida. Kweli baada hapo mama akaniambia kwa sababu umefika kwanza, karibu karibu sana. Nikamwambia mama asante. Baada hapo kwanza mama baada ya kunikaribisha kwanza pale advertise ya kwanza ile kunikaribisha, Mama kama ameleta ugali, huo ugali alioleta ni ugali ambao ni wa muhogo, ugali umeletwa pale na wadudu.
Wadudu
Ya, kuna wadudu fulani hivi, wale wadudu wanapatikanaga kwenye nini? Kwenye magogo, kuna ile miti ile mikubwa ile magogo, ukipasua katikati kuna wadudu ambao unakuta hapo kama mfumo kama duduasha wale. Alafu wenyewe waga kama ni weupe fulani, ndio nikaa nimewapata wale wadudu. Wale mama ya ndani ya miti kuna magogo, yani ukikata kwa magogo pale utakumbana na wadudu.
ndani ya miti.
Yani wale wadudu waga ni weupe. Yani mfumo wa kutembea kwao wanatembea kama duduasha, ila wenyewe hawana manyoya na wala wawashi. Wenyewe waga kabisa ni weupe.
Oh, wamepikwa ama wamekuja kama walivyo.
Yani wale wadudu ule mama aliwaleta ni wadudu ambao wamechomwa. Yani wale wadudu unachukua ganda la ndizi, yale maganda ya ndizi unaweka wale wadudu mle ndani, alafu unatumia kuwachoma wanakuwa yani kama mvuke fulani ndio unawafikia, ndio wanaiva mfumo kama ule ya, ama unawakaanga kwenye mafuta. Kwa hiyo mama kaniandalia chakula, kaniletea ugali na wale wadudu. Ah, sasa mimi kwa sababu nipo kwa mganga, nikaona hapa si ni wadudu kweli, na mimi najua hapa ni wadudu hawaliwi. Kumbe kule kwao ndo mboga sasa. Ila mimi nilivyoona wadudu nikasema ni wadudu na wadudu hawawezi wakaliwa, labda hii hapa inaweza kuwa ni mojawapo wa dawa kunikaribisha. Kweli mimi mwenyewe nikala, nafanyaje? Sina kuna kitu ninachokihitaji. Mimi nikala zangu ugali na wale wadudu. Safi, mimi mwenyewe nikaenjoy kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwepo na kuna kwa sababu kuna kitu ambacho ninachokihitaji mimi. Kwa hiyo nikaona kwamba kila kitu ninachokifanya kwa yule mganga kwamba kwangu mimi kipo sahihi, kwa sababu kuna vitu ambavyo ninavyohitaji. Kweli mimi nikala ugali na wale wadudu, yani safi, nikaenjoy, nikashiba, shukurani nyingi sana. Mwisho wa siku katika kukaa ndo tukaanza kupiga story, akaniambia kwamba hivi hiyo mboga ipoje? Mimi nikamwambia mboga kawaida tu, mbona hapa safi, hata huko mimi naweza nikaishi, mboga yenyewe ni nzuri, ni ila moyoni sio mboga, sio mboga kabisa, ila moyoni najua yani mateso ninayopata moyoni. Ila mimi nikamuenjoy tu, nikamwambia kawaida tu, mboga yenyewe ni nzuri, kumbe mazingira huko ni safi, watu hamsumbuki, sio kama sisi hadi tupigwe na mvua, tupigwe na baridi, upepo ndani ya maji, mawimbi, watu mnatapika, watu mara tunakufa, yani mateso yanakuwa mengi, ndo tunakula. Akaniambia hata na siku wenyewe tunasumbuka hivyo, nikamwambia hamna, bora hata nyie mpo porini huko mnapata vitu vingi sana. Akaniambia haina shida, hiyo hapo ndo mboga ya kwetu. Mimi nikamwambia kwa hiyo hapo ni mboga ya kawaida ama hiyo mboga waga ni tiba, mtu akitumia hiyo mboga anakuwa na vitu fulani? Akaniambia hamna, hiyo sio tiba, ila hiyo ni mboga tu kama mboga.
Kama unavyoona labda unakula kuku, unakula nini.
Kwanza hapo nikaumia kabisa. Nikasema kumbe ilikuwepo mboga, kumbe hata uwezo wa kususa nilikuwepo nao, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilienda na baadhi, kwa sababu kule si nimeshaelekezwa mazingira kule porini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilienda na dagaa wale pale, nikaenda zangu na migebuka ambao wamebanikwa, wengine kuna migebuka fulani unatumia kwa kata, yani katikati ya mgongo unawachanua hivyo, wanaitwaga visale vile. Ya nikaenda ni yani na samaki tu wengi sana, ila nilipofika kule nikakaribishwa wale samaki wao, mboga yao, nikajua labda ni dawa moja wapo kwa sababu kunitengeneza mwili, kumbe ile ni mboga. Sasa baada ya kupewa story kwamba ni mboga tu sio dawa,
Kwamba hakukuwa na madhara yoyote hata usingekula.
yaani hata kama nisingekula hamna madhara, ningeacha, yani hamna madhara. Da, nikaumia sana, yaani hapo ndo nilipoumia moyoni. Kwa nini nimekula hao wadudu? Ila sometimes walikuwa ni watamu, maana kuna wengine walikuwa hapo wamekaangwa.
Ya, ladha yake iko vizuri. Ni kama wale kumbikumbi wanasema kwenye
Ni kama tu kama kumbikumbi tu vile, yaani ni wadudu, yaani kitu tu kilichoniuzi kwa
au kwa Wahaya wanaita nini wale balale wale sene.
senene kama senene vile. Yaani mimi sasa kitu ambacho kilichoniuzi mimi, yani kwamba kula wale wadudu kwa sababu ni wadudu, ila ladha, yaani ni ladha tu kama kumbikumbi, ladha ipo vizuri na ni watamu, ila tu kwa sababu nimemla mdudu, yaani ndio kitu kilichokuwa kinaniuma mimi. Kwa nini nimekula wadudu wakati mboga zipo na nilikuwa sijui? Baada hapo kweli tukakaa, yule mama kama niambia kwamba bana hapa hivi, kwa sababu ni muda ule ilikuwa fika hadi jioni jioni hivi, akaniambia kwamba inabidi tufanyeje, tutengeneze dawa. Dawa kwanza, dawa inabidi kwanza mwili wako kwanza tuoshe, kwa sababu ule mama hajatanguliza hela, tamaa hela yeye alikuwa hana,
Ana uhakika na kazi yake.
ndio ana uhakika na kazi yake. Na ule mama alikuwa ya masuala ya kuvaa ndala, yani alikuwa avaa ndala, yani hata kama akivaa kipendeza aina gani, anatembea bila ndala, akienda chooni bila ndala, yani kila yani peku peku unavyojua wewe, yani hata kama ukitokea vikao vya kina mama ndo ile, kwa sababu ule mama anaenda ilikifika Jumapili anaenda zake kanisani,
Yaani peku peku. Huyo mganga anaenda kanisani?
mganga alikuwa anaenda zake kanisani, kanisa za huko huko kwao, anaenda anakwambia mimi naenda zangu kanisani kwa sababu ya huko huko kuna makanisa, ila msikiti tu ndo hamna.
Huko huko maporini pia kuna makanisa.
Swala la Uislamu
Yaani wanajua kabisa kama kuna Mungu lakini bado ni waganga na
ya hiyo ni waganga. Kwa mganga yani kuwa Muislamu ama kuwa Mkristo, hiyo ni vitu ambavyo vinaruhusiwa, kwa sababu mganga yeye yupo kwa niaba ya kuwasaidia watu ambao wana matatizo ili aondolee matatizo yao, ila mchawi ndio yupo special kwa niaba ya mtu ambaye ana matatizo anamuongezea matatizo, ama mtu ambaye ana matatizo anazidi kumuongezea matatizo, ndio mchawi alivyo. Ila mganga yeye ni kuondoa kama una matatizo.
Kwa hiyo ni desturi yake kutembea peku.
Yule mwanamama ni desturi yake yeye ni kutembea peku, yani miaka yote aingie chooni, aende bafuni, afanye hivi, yani kila kitu yeye ni peku, kila sehemu anapokwenda
Yaani tangia umemuona hapo yuko peku.
ya ipo peku. Sasa baada ya hapo kweli yule mwanamama kama amefika jioni, kama niambia inabidi tutachukua dawa ya kuoga kwa sababu kwanza kusafisha mwili ili mwili wako uwe msafi. Yani kwamba mwili kwanza usafike, yani uwe msafi. Utachukua dawa nyingine kwa niaba ya kusafisha nyota, yani nyota ing'ae. Utachukua dawa nyingine kwa niaba ya mvuto, yani mvuto, hata kama unapokuwa unafanya kazi watu wafanyeje, wakukubali. Na pia utachukua dawa nyingine ambayo ni hiyo ya kuvuta nini, yani ya kuvuta hiyo samaki. Akama nipa maelekezo utakavyokwenda kule utafanya hivi na hivi, mambo mengi akama nielekeza pale, nikamwambia mama ndio nayohitaji. Nyingine kama niambia hii hapa ni kinga, kwa sababu vitu ambavyo utakavyofanya utafanya vitu vikubwa. Hata kama mtu akijaribu labda kukutest, labda kukutumia kombora kukurudisha nyuma, inashindwa. Yani kombora inakufikia alafu inafeli na hautojua kwamba kombora imekufikia. Na hata kama ikikufikia kombora utajua nimepigwa kitu, ila hicho kitu hakina uzie, kimefeli, hakina uzito.
Kama kapteni kweli.
Yani uwe kapteni kweli, yani uwe vizuri, kwa sababu masuala ya uvuvi, huo uvuaji, ukiwa labda wewe ni mvuvi unavua alafu umekaa ni wanasemaga kelele mama, yani umelegea legea tu, yani swala la kufanya vitu vya kawaida. Yani natakiwa mwenyewe uwe mzuri, yani mwili uwe vizuri, yani uwe umejikinga kabisa. Ila ukikaa hivi hivi, yani unakufa pale vile, hamna wao sijui tumswalie mtume sijui Yesu, hamna katika swala kama hivyo. Yani ukiendekeza hivyo vitu ndio kwanza unakuja kufa mapema. Unajua unatumia nguvu za giza, na unajua nguvu za giza yani ni kitu ambacho kina nguvu zaidi ya maelezo. Na hata kama ukisema kwamba ufanye kazi ya kumshawishi mtu kuelekea upande wa giza na ufanye kazi ya kumshawishi mtu kuelekea ni upande wa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu unaweza kupata wawili, ila upande wa giza zaidi hata 200. Hivyo ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu upande wa giza una nguvu sana. Sasa baada hapo kweli ule mwanamama kama amenitengenezea dawa, mara kwanza kama amenitengenezea dawa, ila dawa ambayo ina rangi kama ya damu. Akama niambia yani hii dawa inabidi uoge. Kweli mimi nikaenda ile dawa, shati lake kwamba kuna dawa fulani ambayo nimeenda kuogea wapi, chooni. Kweli nikavua nguo nikaingia chooni, yani kinyume nyume, nikaingia hadi ndani nipo na ile dawa.
Yaani unatakiwa uingie chooni kinyume nyume.
Kinyume nyume nikaa nimeoga kwa manuizi yangu ninayojua mimi. Baada hapo nikaa nimemaliza tena, nikaa nimetoka kinyume nyume. Nikaa nimetulia, kama niambia kuna dawa nyingine kama nichanganyia na mafuta. Akama niwekea mafuta, ila mafuta kule vile nilikuta mafuta ya mawese ambao mnaojua nyie mawese ndio mafuta kanichanganyia pale na dawa zake anayojua yeye. Yani mimi nikajipaka mwili mzima nikakaa vizuri. Siku hapo nikalala, siku inayofuata kweli
Umeniambia wakati unaingia chooni unaingia kinyume nyume. Kwa wakati wa kutoka
ya ina wakati wa kutoka nikishamaliza inabidi nitoke tena, yani kinyume nyume hivi, nikaa nimetoka tena kinyume nyume. Yani ndio shati hiyo dawa. Sasa siku ambayo iliyofuata kweli tulikuwa chakula ikawa kimepikwa, tukawa tumekula pale story hivi na hivi. Kwa hiyo kuna maswali mengine ambayo nilikuwa namuuliza uliza tu mama kwa niaba ya kumchimba chimba, kama niambia wewe usijali. Yani kitu chochote ambacho unachokitaka wewe hapa kwangu mimi unakipata. Yani chochote ambacho unachokitaka wewe.
yaani usiwe na wasiwasi.
Yani wewe usina wasiwasi, ila siwezi nikakwambia kwamba kitu fulani na kitu fulani, ila mimi nitakupa kitu ambacho kilichosababisha wewe uje hapa, ndio kitu ambacho nitakachokupa, na wala huwezi ukanisahau katika maisha yangu. Na hadi leo ninavyoongea hapa ni 2025, sijawahi kumsahau kweli. Na kweli hadi muda huu ninavyoongea mimi na wewe mwandishi wa habari, yani sijawahi kumsahau. Na hii hapa ni 2025.
Huyo mama.
Kutokana na kile tendo alichoniambia. Kwa hiyo nikamwambia mama haina shida, si unajua waganga pale unapokuwa unaenda kuna waganga wengine unakuta na mbwembwe afu wengine ni waongo. Ila atakupa mbwembwe na kuna mwingine akupi mbwembwe aongee kitu chochote. Yule unakuta ni muongo ama ni mkweli, kwa hiyo inategemeana, ila moyoni da, yani issue yangu ikitiki kama unavyotaka mimi nitafanya mambo makubwa sana. Na mimi nitaacha sifa pale Kalungu, yani nitakuwa mimi ndo mimi. Yani kila mtu pale atamjua King Badi ni nani. Nikawa nimesema basi haina shida mama. Kweli tukawa tumeenda.
Kwa hiyo ni dawa za siku ya kwanza tu.
Hizo hapo ndawa za siku ya kwanza, yani kunisafisha, yani hajanipa saa dawa ambazo ni za kazi, yani kwanza mwili wangu kae vizuri. Baada hapo kama amenipa dawa nyingine kama ile ya mchana, akama amenipa dawa ambayo ni ya kupiga chale mwilini. Kwa hiyo kama amenipa dawa ya kupiga chale, ila sasa hiyo dawa ya kupiga chale ni dawa ambayo inatakiwa kwamba tulichukua kwanza ungo,